Simba ya temu hii ni Simba iliyookoka. Sasa shetani siku zote shetani siku zote huwa anaongea mambo ya kishetani.
Simba imeokoka
Sasa sisi wote tutamuonyesha kweli kweli tunakata hii pua kwa sababu tunaenda kumkanda Yanga magoli mangapi?
mawili.
Dakika 90 utakuja ushuhudie mwenyewe.
Bwana,
Mnapokea kaka, ngoja basi nimwambie ni ukweli. Unamjua huyu? Watapenyea watu kwenye ukuta. Unajua wamemsajili kipa kutoka Tanzania. Huyu kipa kaonekana bora kwa kuwa kwenye chane alikutana na ukuta wa mama Jobu na Baka wakamwona mzuri. Leo hakuna Baka na Jobu, mna mabaki zenu kutoka Mamelodi ni wabovu. Nimemkuta kula na kula nguruwe. Yule beki bora mungemwacha nanisha Maroni. Na warudie tena. Narudia tena, tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati. Mpaka haki za binadamu wataingilia kati. Ndugu mwandishi wa habari, subiri. Simba kipindi cha nyuma Simba ilikuwa nzuri, ilitamba. Sio kusema Simba tangu izaliwe ni mbovu. Ilikuwa nzuri miaka ya nyuma, Asia imefanya makubwa, lakini msimu huu ina jezi nzuri nakubali, ina washabiki wengi wamekubali. Mo ni tajiri kwenye pichi ni wabovu. Kikosi cha Simba sasa na mguu mmoja wa Konti Bala pale kati.
labda akukute wapi ili aweze kukata pua? Umeweka ahadi hapo kwamba ukatwe pua kama Simba atakufunga. Huyu mzee pengine atakukuta sehemu gani?
Adhibitishe, aniambie kweli, adhibitishe.
Sasa
Naombe serikali siingilie, tukate pua kwa sababu anakimbia, anakuja anawahi kutuangukia miguuni.
kaka,
Sawa.
sikiliza, ngoja niweke hadi wanisikize vizuri.
Tumkute wapi? Tunamkuta wapi?
Nyamonge supporter singilie ile swala, serikali isiingilie. Simba ikinifunga, subiri nitamtaja na Marabiati.
Taja na mke wako asiingilie. Mama nani yule? Mama Rabia.
Kikosi cha bilioni 100, B100 kikifungwa na Simba, naomba shabiki wa Simba wachukue mkasi. Unajua ule mkasi unaokata, wachukue pua yangu kwa kama wanaivuta, wapitishe kwanza, wanitese kidogo, alafu waikate hiyo pua, alafu ile damu waikinge, waende wakampake mke wangu kama rosheni. Nyamonge, Nyamonge, Nyamonge supporter, hilo swala silingile. Na nilikuwa nasemaje? Hilo swala kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani Dar es Salaam, na mpaka leo tuna amani, vibaka majambazi hatuna, tuna raha. Mungu Baba mbariki kamanda wetu. Akisikia hilo swala, Baba Rabiat wamemkata pua. Hiyo swala silingile tena, aseme wamemfanyia ubaya ubwera.
Bwana, shetani anaongea sana. Pengine
Huyu bwana amezoea kuongea siasa, au sio bwana? Sasa mpira hauhitaji siasa, umeelewa?
Angalia huku.
Mpira hauhitaji siasa. Tusubiri dakika 90, tunamnyoa nani goli mbili huyu. Na huyu tutamtafuta Dar es Salaam nzima, yeye hataonekana.
vichwa mshaandaa.
Kimbilia mkoani.
Mimi nataka niwaulize
Unasema wanapigwa vichwani, pengine vichwa mshaandaa hivi.
Sisi tumeshaandaa karanga.
Hapana.
Na nimetumia mkongo kabisa.
Hapana.
Nimeandaa vichwa na kutumia na mkongo.
kaka, Simba hakuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala.
Kichwa kipo, kichwa kipo.
Simba kuna wachezaji, Simba kuna visi. Narudieni tena, sio utani wa jadi, nataka niwaambieni ukweli na waulizeni swali. Tangu Yanga nisajili kikosi changu, Simba ishai kunifunga mara 5 mfululizo, naomba wajibu. Mara 5 mfululizo.
Unasemaje hapo?
Jibu.
Toka sajili ni kweli kile kipindi tuliwafunga, kwanza tulichukua kombe sisi mara 4 mfululizo.
Unasemaje hapo?
Baadaye serikali ilituomba kwamba Yanga ndio waasisi wa nchi kwa mpira, walianzisha mwaka 1935. Akasema sasa Mheshimiwa Rais alipokuja kuingia Samia madarakani akasema naomba kwenye huu muhula muachie kidogo angalau kanafuu kafanyeni kapatikane, kwa sababu kile kipindi walikuwa wanaishi maisha ya kuungaunga magumu magumu ya kuanza kuchangisha dondole. Sasa mama amechukua fomu ametuambia sasa naomba mpira wenu urudi ule wa kile kipindi ambao mlikuwa mnashenyeta mara 4 mfululizo. Sasa temu hii sasa sisi tumekuja za kuanzia hapa, ili kombe ni la kwanza. Tunaenda mpaka mama atoka madarakani tunamshenyeta. Huyu jamaa tumeshaanza kumshenyeta sisi kwa sababu Simba si ile ambao walizoea, ile nyingine walikuwa wametuomba tuachie kwa sababu tulizailisha, maana wao wanavaa nguo za Oktoba tunatiki.
Mimi.
Umeelewa? Oktoba tunatiki, nguo zao zinaendana hivyo. Sasa mama akasema jamani mnawadhalilisha, mnawaacheni kidogo. Sasa mama ametupa ruhusa. Kuanzia leo utashuhudia, ninakwambia ni mwandishi wa habari. Wewe subiri tu muda ukifika dakika 90. Dakika 90 ameshalala mawili. Yaani haina mjadala, haina mjadala. Na huyu tutatoa pua kweli.
Bwana, watu watatoa pua hivi.
Mtangazaji, Simba inaanza na kombe hili. Na makombe yote itakayoshindania msimu huu yote inachukua mpaka klabu bingwa. Nakwambia.
Kaka, mimi nataka niongee ukweli, wana Yanga tu watanisamee.
Sahihi. Kwa kikosi ambacho kipo.
Kama kuna mwana Yanga atanisamee tu hapa. Mimi naongea ukweli.
Kwa sahihi.
Kati ya Mangungu na injinia, nampenda sana Mangungu. Mwenyezi Mungu, naomba Mangungu ozidi kumpa wanawake wazalishe, njaa izidi kuwa ngumu, ili Mo akimpa hela aihudumie familia, asinde kusajili wachezaji, ili mimi nimezidi kupiga hela. Mimi nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu.
Wanasema kipigo kinaanza leo.
Nakwambia hivi, subiri kwanza.
Hiyo kinaanza leo.
Mtangazaji, Yanga huyu bwana anaongea tu.
Narudiani tena.
Mimi nikiangalia Yanga mpira aliocheza na timu ya Kenya ile Tusker, ile Bandari, ina maana ile Bandari kwa Kenya imeshika nafasi ya 8. Ina maana imecheza kama vile labda na Namungo. Imecheza kama na Namungo. Sasa hawezi akacheza na sisi.